Basi ni wakati mwingine mwema ambapo tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya pekee na ili tuweze kuwa katika maeneo haya siku na wakati mwingine. Kama jana tulikuwa tumeweza kuelezea kwamba tutakuwa maeneo haya siku ya leo, na ili tuweze kuendelea na ujumbe ambao tulikuwa tunawafikishia, na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya pekee tena siku nyingine, siku njema, siku ya furaha ambapo tumepata na tumepatiwa ili tuweze kujiandaa kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakaaji na wakaribisha. Tulisema ya kwamba itakuwa ni vizuri uweze kuwa na Biblia yako, na ili tunapoendelea kuchambua chambua ujumbe wakati, na ndio upate nafasi ya kuweza kusongea na zaidi ya uweze kusikia yale ambayo utakuwa tukijifunza na yale yote ambayo utakuwa tukiangalia. Na kabla hatujaweza kusoma, ningependa tuweze kuingia katika kitabu kimoja katika maandiko machache katika Biblia, na ili tuweze kusoma na ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Na ningependa tuweze kuingia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wako wa kwanza. Hapo ndipo tutaweza kufungua na zaidi sana kuendelea na mafundisho ya siku ya leo. Hebu tuweze kusoma pale.
Timotheo wa kwanza
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wako wa kwanza.
2 mstari wa kwanza inasema hivi: Basi kabla ya mambo yote
Ndio. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kwa hivyo kabla ya mambo yote, neno la Mungu inasema ya kwamba nataka dua, sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo kabla tujaanza, ni vizuri kuweza kumtangulisha Mungu, na ndiyo mazoea ya Wakristo. Unapoamka asubuhi ama unapoingia katika biashara yako, ni vizuri kumtangulisha Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndio mweza. Kwa hivyo kabla sisi hatujaanza mikutano ya siku ya leo, ningepata nafasi kidogo ya kuweza kushukuru Mungu, na kama uko karibu nasi, hebu tuweze kuandamana kwa ajili ya kufungua mikutano ya siku ya leo, na najua kwamba tutapokea baraka za Mungu. Hebu acha tuombe. Kama uko mahali, naomba tuweze kuomba. Tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako, tunakushukuru masaa haya kwa ajili ya kutufikisha maeneo haya. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tutakapotamatisha. Takasa mafikira yetu, takasa mioyo yetu, na yale yote ambayo tutaweza kuongea yawe yanalingana na mapenzi yako. Tumejikabidhi mbele zako kwa haya machache, na ni katika jina la Kristo tumeomba, amina. Asante. Nafikiri sasa mikutano imeweza kufunguka, na sasa tutaanza kuingia moja kwa moja tuweze kuingia katika fundisho letu la siku ya leo. Na tulikuwa tumeweza kuahidi ya leo tutakuja tuweze kujifunza. Mada yetu itakuwa manabii wa uongo. Hiyo ndio itakuwa mada yetu siku ya leo. Na tunapoingia katika fundisho hili, ni fundisho ambalo tunastahili kuwa makini sana, na zaidi ya haya yote, ili tuweze kuelewa jinsi neno la Mungu linavyotufundisha, kwa sababu nyakati ambayo tunaishi, maandiko inasema ya kwamba tunaishi siku za mwisho. Ni siku ya kuweza kujiandaa, ni siku ambazo tumepatiwa ambao ni ndogo, na hizi siku ambazo tumepatiwa ni lazima tuweze kutafuta neno la Mungu, yaani tuweze kuwa na nafasi ya kuweza kuchunguza maneno ya Mungu. Na ndiposa tunaposoma kitabu cha Mathayo 6:33, kuna maandiko machache ambayo tunasoma pale ambayo inajaribu kutuelezea ni jukumu lako na ni jukumu langu tuwe ni watu ambao wa kutafuta neno la Mungu, yaani watu wa kuchunguza, watu wa kusoma katika nyakati ambao tumepatiwa. Hebu tuweze kusomewa pale tusikie.
Mathayo 6:33 inasema hivi:
Kitabu cha Mathayo 6:33.
Bali tafuteni kwanza ufalme
Basi kwanza tafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo yote Kwa hivyo Mungu katika Biblia anasema ya kwamba Tafuteni kwanza ufalme wake.
wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Kutafuta sio kitu ambacho kimeweza kuonekana. Kutafuta ni mambo ambayo yameweza kufichika. Yaani nasema ya kwamba Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine mtaweza kuongezewa. Kwa hivyo Mungu, ili tuweze kufanikiwa, ni lazima tuanze tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa hivyo kutafuta ni kitu ambao mtu anatafuta, sio kitu ambao kiko tayari. Kwa hivyo tuko na majukumu ya kuweza kuingia katika neno la Mungu na kuweza kujichunguza na kuweza kutafuta na ili tuweze kuelewa mapenzi yake. Hata unapoona wanadamu katika ulimwengu wale ambao ni matajiri walitafuta, yani walifanya kazi kwa bidii na ili waweze kuwa matajiri. Pia katika mambo ya ufalme wa Mungu tunaambiwa ya kwamba ni jukumu letu kuweza kutafuta neno la Mungu ama kutafuta maandiko ya Mungu. Na hivi ndivyo walivyofanya mitume na manabii waliotangulia. Tunaposoma kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 10 inasema ya kwamba wale ambao walitutangulia waliweza kuchunguza chunguza maandiko kila siku, ndio wakaandika habari ya wokovu ambayo imetufikia sisi. Soma kitabu cha Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza 1:10 inasema hivi,
Ndiyo.
bali
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1:10.
wa kwanza wa Petro 1:10, tafika hapo kwa haraka.
Ndiyo.
Inasema hivi, katika habari za wokovu
Katika habari za wokovu
huo wa nabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta
na kuyachunguza chunguza,
na kuyachunguza chunguza
ambao walitabiri habari za neema
itakayo.
itakayowafikia ninyi.
Kwa hivyo katika habari ya wokovu manabii walichunguza chunguza wakatafuta tafuta habari ya wokovu ambayo imeweza kutufikia sisi. Kwa hivyo hawakukuwa ni watu wa kulala, hapana. Walikuwa ni watu ambao walichunguza wakatafuta, kama vile Yesu amesema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Kwa hivyo manabii waliotangulia walikuwa ni watu wa kuchunguza sana neno la Mungu, yaani walikuwa ni watu wa kusoma. Katika siku hizi ambazo tunakaa, watu wanasoma gazeti sana kuliko Biblia. Na unakuta watu wengi gazeti ya leo wanajua mambo ambayo yako, yanajua mambo ambayo itakuwa kesho, lakini Biblia hawajifunzi. Na ndio tunaposoma wokovu, manabii walitafuta wakachunguza chunguza mambo ambayo ilitufikia sisi, na wale ambao waliwachwa na mitume baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni waliendelea kuchunguza. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 10 utakuta inasema ya kwamba hawa pia walianza kusoma maandiko kila siku. Haikukuwa ibada ya siku moja, ama tuseme ya kwamba ni siku moja tu walisoma neno. Hapana, walisoma maandiko kila siku. Walikuwa ni wanafunzi wa Biblia. Hebu soma, nasemaje? Matendo ya Mitume 17:10.
Matendo ya Mitume 17:10 inasema hivi, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila hadi Beroya.
Ndiyo. Mara hawa ndugu wakapeleka Paulo na Sila hadi Beroya.
Na hao walipofika huko
Nao walipofika huko
wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
na wakaingia katika sinagogi la Wayahudi,
Watu hao walikuwa wangwana
ati watu hawa walikuwa wangwana
kuliko hao wa Thesalonike,
kuliko hawa wa Thesalonike,
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
kwa maana walipokea neno kwa uelekevu wa moyo.
wakayachunguza maandiko kila siku.
Kwa hivyo watu wa Beroya ama watu hawa wa Beroya, maandiko inasema ya kwamba walikuwa ni watu wangwana. Kwa sababu gani? Walipopokea neno walisoma maandiko kila siku. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wanachunguza neno la Mungu kila siku katika maisha yao. Yaani kusoma kwao haikukuwa siku moja, ama kwenda ibada kuwa siku moja. Maandiko inasema vizuri sana, siku zote walikuwa wanachunguza maandiko. Angalia siku ya leo, unakuta Wakristo hata wanapoenda kanisani hawana Biblia. Wakifika town kusoma gazeti, kila siku gazeti inakuwa kwa duka. Na ndivyo Yesu alipoona kizazi hiki akasema maandiko mazuri sana ambayo tunasoma katika Biblia. Akasema, soma kitabu cha Mathayo. Yesu aliona katika kizazi hiki akasema watu wanapotea kwa wingi katika ulimwengu wa leo kwa sababu hawana nafasi ya kuweza kujifunza na kusoma neno la Mungu. Soma kitabu cha Mathayo ngapi? 20 na ngapi? 22, 29.
Mathayo 22:29.
Usikie Yesu anasema kikundi kikubwa cha watu watapotea, sio kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amewapatia nafasi katika dunia, Mungu amewapatia macho, Mungu amewapatia masaa, lakini Biblia kwao hawasomi. Biblia huwa inasomwa siku hizi na mchungaji na reverend, lakini wale watu wa chini Biblia hakuna kwao, na ndio kuna shida nyingi katika ulimwengu wa siku ya leo. Soma.
Mathayo 22:29 inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ndio Yesu akajibu akawaambia. Kwa hivyo Yesu anajibu akasema watu wengi watapotea kwa sababu hawajui maandiko. Yaani Biblia kwao ukimwambia afungue kitabu cha Luka hajui mahali iko. Anakuuliza ni Agano la Kale ama ni Agano Jipya? Wacha sasa umwambie kitabu cha Naumu, hata hajui. Lakini gazeti anajua kuanzia 1 mpaka 2. Biblia inasomwa siku moja. Hata ukiambia Agano la Kale inakuwa na vitabu vingapi, utajie vitabu 5, itakuwa ni umefanyie kazi kubwa. Na ndio Yesu alipoona akasema ya kwamba asilimia kubwa watapotea kwa sababu hawasomi maandiko, na maandiko ndio uwezo wa Mungu. Ili usipotee katika ulimwengu wa kiroho, lazima uweze kuwa na maandiko. Soma kitabu cha Zaburi 119 105.
Zaburi 119:105 inasema hivi,
Ndio
nitafika hapo kwa haraka. 100.
119 105. Usikie ni nini kinaweza kumuongoza mwanadamu katika maisha yake ya kiroho katika ulimwengu wa leo. Na ndio Yesu anasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Soma.
Zaburi 119:105 inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndio, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga ya njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Kwa hivyo Yesu anasema katika kitabu cha Zaburi, neno la Mungu ndiyo taa. Ukitaka kutembea gizani, tembea bila Biblia. Na ndio unakuta siku ya leo watu wengi afadhali asahau Biblia, lakini aende na sadaka kanisani. Lakini Biblia hawana. Na ndio tunaambia kwamba neno la Mungu ndiyo taa na mwanga ya njia ya Mkristo. Na ili usije ukapotea katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kiroho, ni lazima uweze kuwa na Biblia ama kitabu cha Mungu. Itakuwa tunaishi nyakati za Dark Ages na Biblia iko. Yaani watu wako katika wakati wa giza kuu la ulimwengu na Biblia iko. Na ndio tunaambiwa ya kwamba kama vile unavyotafuta pesa. Najua watu kutafuta pesa wanajua kutafuta. Mtu anaamka saa 9, mwingine anaamka saa 10, na hata wengine hawalali kutafuta pesa ya ulimwengu, na itaisha. Hebu soma usikie. Mhubiri Sulemani anasema ya kwamba kama vile unavyotafuta fedha ndio utafute neno la Mungu. Lakini wengi wakisema ya kwamba umeokoka, Yesu ni Bwana, sasa tumefikia sasa umefika mbinguni. Hakuna, bado kazi. Soma kitabu cha Methali 2 mstari wake wa 4. Tunaenda polepole, lakini singependa usahau mada yetu. Mada yetu ni manabii wa uongo. Soma Methali 2:4.
Methali 2:4
Ndiyo inasemaje? Kitabu ni cha Methali 2:4.
Methali 2:4 inasema hivi,
Ndiyo.
ukiutafuta kama fedha
Hati ukiutafuta kama fedha
na kuutafuta kama hazina iliyositirika.
na ukiutafuta kama hazina iliyofanya nini?
Sitirika.
Kwa hivyo ukiutafuta kama fedha. Kwa hivyo neno la Mungu ili iweze kukaa ndani yetu na ili iweze kutubadilisha na ili tuweze kukubalika, tunaambiwa ya kwamba tutafute kama fedha. Unaona venye watu wanatafuta pesa. Yaani mtu anakubali kwenda hasara ya kila kitu, hata kuamka na amka mapema. Hata ukitaka elimu ya dunia hii lazima utie bidii. Yaani unaamka usiku, unasoma, unaenda shule, unasoma kama umechelewa, ndio upate elimu, upate kazi nzuri. Na sasa kama tunatafuta neno la Mungu ambalo linaweza kutuongoza tuingie katika ufalme wa mbinguni, ni vipi tunaweza kutia bidii kusoma kitabu cha Mungu? Kwa sababu hii kitabu cha Biblia haifanani na vitabu vingine vyote. Biblia imeuishia Roho wa Mtakatifu wa Mungu, na Biblia iko mambo mazuri tena safi. Hebu soma kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Usikie Biblia ndio kitabu ya kuweza kumuongoza kila mmoja wao, kumuonya. Soma, umefika pale Timotheo wa pili 3:16.
3:16 inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Ndio, kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho,
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
ati nini? Kuwaonya watu makosa yao na kuongoza
na kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki,
na kuadhibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili
ili mtu wa Mungu awe nini? Kwa hivyo kila neno la Mungu ni pumzi ya Mungu kumuonya mwanadamu, kumuongoza mwanadamu, na ili mwanadamu aweze kufikia katika haki ya Mungu.
kamili.
Ili tuweze kukubalika na ili tuweze kufikia haki ya Mungu, ni lazima tukubali neno la Mungu likae ndani ya mioyo yetu. Kila siku ukiamka unasoma neno la Mungu. Kabla hujaanza kazi yako, soma neno la Mungu. Kabla hujalala, soma neno la Mungu, omba. Lakini watu wa kizazi hiki hawasomi vipindi ambavyo zimeletwa. Wakifika jioni, Maria, kutoka Maria kumkumbagia, kutoka, yani hawana nafasi ya kuweza kusoma neno la Mungu. Nyumba ya siku ya leo imekuwa ni mahali pa kulala, mahali pa kula, mahali pa kunywa, lakini sio mahali pa kujifunza neno la Mungu. Sauti ambayo unasikia pale, hata Yesu hawezi karibia, kwa sababu lugha chafu, matamsho chafu, na hakuna amani ya mahali ambapo Yesu hayuko. Kwa hivyo ili tuweze kukubali neno la Mungu, niweze tukubali neno la Mungu likae ndani yetu, liweze kutuongoza na kuweza kututakasa. Hebu soma kitabu cha Yohana 17:17. Hiyo tu bado tujaingia katika mada yetu. Soma.
Yohana 17:17 inasema hivi: uwatakase kwa neno lako,
Ndio. Uwatakase kwa kweli,
uwatakase kwa kweli, neno lako ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo tunaambiwa na maandiko ya kwamba uwatakase kwa kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo ili mwanadamu aweze kutakasika na aweze kufikia ukamilifu wa Mungu, ni lazima atakaswe na neno la Mungu. Na kama hakuna neno, hautaweza kufikia utakaso ambao Mungu anataka. Yaani hatutaweza kufikia ukamilifu wa Mungu. Na nikasema ya kwamba Biblia ndio itatuongoza tuweze kufikia ukamilifu wa Mungu. Na ili tusije tukapotea katika ulimwengu wa leo, ni lazima tuweze kuwa na Biblia peke yake kama kitabu cha Mungu, kanuni ya kanisa, kanuni ya mbinguni, ni lazima ikuwe ni Biblia peke yake. Sasa tunaingia. Nilisema ya kwamba fundisho letu ni ishara na dalili za mwisho wa ulimwengu na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa sababu Yesu anapenda kanisa, alikufa kwa ajili ya kanisa na anakuja kuchukua kanisa mara ya pili. Lakini alipoona katika macho ya unabii, akaonya kanisa, akawaambia kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Kwanza, hebu sikiza. Hebu sasa tuingie katika fundisho la manabii wa uongo na utega masikio, kwa sababu tutasoma kwa Biblia hatua kwa hatua. Tuanze na maandiko. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza inasemaje?
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa kwanza.
3 mstari wake wa kwanza inasema hivi, inasema namna hivi, na ni neno la kuaminiwa.
Ndiyo. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:1.
Timotheo wa pili 3:1 inasema hivi.
Ndiyo.
Timotheo wa pili 3:1 inasema hivi, lakini ufahamu neno hili
Lakini ufahamu neno hili
ya kuwa katika siku za mwisho
ya kuwa katika siku za mwisho
kutakuwa nyakati za hatari,
kutakuwa nyakati za hatari,
maana watu watakuwa wenye kupenda fedha,
watu watakuwa wenye kupenda fedha,
watu wenye kujipenda wenyewe,
watu wenye kujipenda wenyewe, watu wenye kujisifu, watu wenye kiburi.
watu wenye kujisifu, watu wenye kiburi, wenye kutaka wenye kutukana.
Asante, fika pale. Kwa hivyo maandiko imeweka wazi kusema ya kwamba ufahamu katika siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Wewe unafikiri ni hatari gani? Kwa sababu maandiko imesema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Na leo nimekuja kuelezea hatari ambayo maandiko imeweza kuelezea pale. Hatari ambayo Biblia imeweza kusema pale sio hatari ya korona ama kansa ama ukimwi ama presha. Hapana. Yesu amesema ya kwamba lakini ufahamu siku za mwisho kutakuwa wakati wa hatari. Hatari gani hii ambayo Biblia inaweka? Nataka nikuonyesha hatari ambayo iko hapa. Na hatari ambayo iko hapa ni hatari ambayo ni mbaya sana. Hata afadhali upigwe na tuktuk kuliko kukutana na hii hatari. Hebu sasa usikie kitabu cha Mathayo 7:15 ndio Yesu sasa anaonyesha hatari ya siku za mwisho. Soma, inasemaje? Kitabu hiyo cha Mathayo 7:15.
Mathayo
Hatari ambayo Yesu anaonyesha ama Yesu aliweza kuona. Soma.
7:15 inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo,
Ndio. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yao.
walakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hivyo Yesu anasema nini? Anasema jihadharini, unasikia? Anasema jihadharini na manabii wa uongo. Na fundisho letu ya siku ya leo ilikuwa manabii wa uongo. Kwa hivyo Yesu hakusema watu wajihadhari na korona, hakusema watu wajihadhari na ukimwi. Onyo la Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo ambao wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo. Ndio nasikia mwimbaji alisema amevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Sasa ndio Yesu hapa anaweka anasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo wanaojia wamevaa ngozi ya kondoo. Na tutajua namna gani? Kwa sababu lazima Yesu ameweka kipimo ya kuweza kuwajua. Utawajua kwa njia gani? Wacha tuone kwa Biblia, kwa sababu watu wamepiga shetani teke. Mateke, mateke, wanapiga shetani mateke, piga shetani mateke. Shetani apigwi mateke. Mnajitokesha bure. Silaha ambayo mtaweza kutumia kupigana na shetani ni neno la Mungu. Ndio mnaambia kwamba kila mmoja akuwe na silaha, na silaha yetu ni neno, sio mateke. Atipiga shetani mateke, atikanyanga shetani. Mnacheza sana. Sasa sikia kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 11, 13. Usikie sasa, shetani amejibadilisha. Wazungu walisema ati shetani ni Mwafrika, ati wakachora mtu mwenye alikuwa na nywele kubwa, wakachora mtu ati ako na kiatu kubwa, ati na meno marefu marefu, mapua mrefu, ati hiyo ndio shetani. Hapana. Soma pale kitabu cha Wakorintho wa pili 11:13 inasemaje?
Wakorintho wa pili 11:13 nasema hivi, kwa maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
Inasema namna gani? Kwa maana watu kama hawa ni mitume wa uongo,
watendao kazi kwa hila
ati wanafanya kazi kwa hila, ndio
hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
wanaojigeuza wawe mfano Mitume wa Kristo,
Kama mtume wa Kristo, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza
wala si ajabu ati shetani mwenyewe hujigeuza.
awe mfano wa malaika wa nuru.
Sinaona hapa kuna hatari. Sasa inasemekana ya kwamba shetani mwenyewe hujigeuza awe kama malaika wa nuru. Mlikuwa mnajua waganga ni wale wenye wanakuwa na kibuyu na kupiga na kufunga watu mairizi. Sasa maandiko imesema ya kwamba shetani mwenyewe hujigeuza awe kama malaika wa nuru, na si ajabu watumishi wake nao wakajigeuza wawe kama malaika wa nuru. Kwa hiyo tutajua namna gani? Kwanza, ili uweze kujua manabii, wacha tuende katika maandiko, kitabu cha Mathayo 24. Sasa hapa usikie vizuri mambo ambayo itaendelea kabla Yesu hajakuja mara ya pili, kitu ambayo inaitwa uongo. Hiyo ndio itakuwa katika dunia ya leo. Kitu ya kwanza ambayo Yesu aliona katika dalili ya kurudi kwake mara ya pili, ulimwengu wote watakuwa ni watu waongo, na hata shetani mwenyewe ni baba wa uongo. Soma 25 mstari wake wa 3. Soma kwanza hapo.
Mathayo 25:23 inasema hivi.
Tunavuke tu Mathayo 24 kuanzia mstari wake wa 3.
Mathayo 24 mstari wa 3 inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Inasema namna gani? Sasa Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wakasema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni dalili ya kuja kwako
na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho ya dunia.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia, angalieni.
angalieni mtu asiwadanganye.
Ati Yesu anasema angalieni.
Mtu asiwadanganye.
Kwa hivyo kitu ambayo itakuja kwanza ni kudanganywa. Kabla ya mambo ishara yote, kabla ya matetemeko, magonjwa, ufalme kupigana na ufalme, njaa, kwanza anasema angalieni mtu asiwadanganye. Endelea mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema hivi.
Ndio.
Mstari wa 4 inasema hivi.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye. Mstari wa 5 inasema hivi, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
angalieni, wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtazisikia.
Fika pale. Kwa hivyo jambo la kwanza katika mafundisho ya Kristo alikuwa amesema kabla ya kurudi kwake mara ya pili, kitu ambayo itashika ulimwengu wote ni kudanganywa, watu kudanganyana na uongo, kutumia uongo na kudanganya. Na ili katika kizazi hiki ili uweze kufanikiwa, watu wanatumia uongo na kudanganya. Na ndiposa Yesu alipokuwa akiona dalili za kurudi kwake mara ya pili na mwisho wa ulimwengu, aliona kwanza ni uongo na kudanganya. Baadaye akasema nini? 24. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 24, 24.
24 24 inasema hivi.
24 na 24 inasemaje?
24 24 inasema hivi, kwa maana watatokea
Ndio. Kwa maana watokea
makristo wa uongo
makristo wa uongo Kwa hivyo jambo la Yesu anaelezea hapa, watatokea makristo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, manabii wa uongo.
Hiyo ndio kitu Yesu anaelezea kabla hajarudi mara ya pili. Na nikasema ya kwamba si jambo, maandiko imesema shetani atajigeuza awe kama malaika wa nuru. Kwa hivyo bila kusoma utapotea. Kwanza Yesu anasema nimewaambia mbele. Soma kitabu cha 20, hiyo 20, 24, 25. Hiyo kitabu cha Mathayo. Yesu anasema ya kwamba nimeweza kuwaelezea mbele. Yaani Yesu anatupenda na angependa mtu yeyote apotee. Yesu anataka wote waweze kufikia toba, waweze kumjua huyu Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma katika ulimwengu. Soma.
Mathayo 24 25 inasema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi
Kwa hivyo inasema ya kwamba tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
mbele.
Kwanza Makristo wa uongo na manabii wa uongo tutawajuaje? Hiyo ndio mtihani iko hapo, kwa sababu Yesu anasema sio kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule afanyaye mapenzi wa Baba yangu aliye juu. Wengi watakuja sema tulifanya miujiza, tuliokoa. Yesu anawaambia ondokeni. Na kama ulikutana na mtu kama huo, hebu soma usikie kitabu cha Mathayo 7:24. Kwa sababu Yesu amesema ya kwamba nimekwisha kuwaambia mbele, na wale watakuwa katika hatari kubwa katika dunia ya leo, katika hali, kwa sababu afadhali uongo na tukutuku kuliko kukutana na manabii wa uongo ama Mkristo wa uongo. Afadhali kufe na corona kuliko ukufe na mafundisho ya nabii ya uongo, kwa sababu anakuwa kimwili na anakuwa kiroho. Lakini corona inakuwa kiroho, kimwili peke yake. Lakini nabii wa uongo anakuwa kimwili na anakuwa kiroho. Na nikasema afadhali upatane na tuktuk ikukanyange kuliko upatane na nabii wa uongo. Na ndiposa Yesu anaendelea kufundisha ama anaendelea kutoa tahadhari. Hebu soma kitabu cha Mathayo 7:21.
Mathayo 7:21 inasema hivi:
Nipe habari.
na si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, ndiyo.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Kwa hivyo wengi walifanya unabii kwa jina la Yesu
na kutoa pepo,
na kutoa pepo.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Kwa hivyo hebu angalia hapa sasa, tunaambia ya kwamba manabii wa uongo wako na uwezo wa kutoa pepo na kufanya miujiza mingi na kutabiri unabii kwa jina la Yesu, lakini Mungu hakuwatuma. Biblia inasema ya kwamba mimi sikuwatuma. Na ndiposa, hebu endelea, Yesu akiwafukuza. Soma.
23 inasema hivi: ndipo nitawaambia
Ndipo nitawaambia dhahiri.
dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba ndipo Yesu atawaambia ondokeni, siwajui kamwe. Walifanya miujiza, walitoa pepo, walitabiri kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ukitaka kujua nabii wa kweli, usiangalie kwa kufanya miujiza. Shetani pia anafanya miujiza. Kwa sababu nyakati hizi watu wengi wanataka ishara. Kama hakuna ishara hawawezi kuamini, na imani haikuji kwa kuona. Kama sisi wa Kristo, imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu, sio kwa miujiza. Kwanza miujiza haina nafasi ya kubadilisha mwanadamu. Uwezo wa kubadilisha mwanadamu iko ndani ya Yesu, neno la Mungu. Na acha tukusomee kitabu cha Warumi 1:16. Usikie, uwezo wa kubadilisha kwa mwanadamu haiko kwa miujiza. Uwezo wa kubadilisha mwanadamu iko kwa neno la Mungu. Ndio uwezo uletao wokovu wa kubadilisha mwanadamu ili azaliwe mara ya pili na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini katika kizazi hii Yesu anasema ni kizazi cha zinaa, zinataka ishara. Leo kama tungekuja hapa tuangushe watu watatu, saa hizi najua hapa Shauri Moyo wote wangekuwa hapa. Ati tumeona mhubiri ako na power ya Holy Spirit, anaangusha watu, watu wanafungwa maleso. Sasa tukuje tuweze tupokee miujiza yetu. Receive your miracle, ngurumo za miujiza. Hiyo ndio watu wanapenda saa hii, na hiyo ndio Yesu alisema ya kwamba itatumiwa na manabii wa uongo na haina nguvu ya kuokoa mwanadamu. Miujiza haina nguvu, na ndiposa Yesu alipolisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki mbili, siku hiyo ingine watu walikuja wakimwambia Yesu, tulikutafuta. Yesu akasema, hamunitafuti kwa sababu ya neno, mnanitafuta kwa sababu mlikula na mkashiba, ndio mnanitafuta. Yesu akafukuza na Yesu akatoroka. Hata Yohana Mbatizaji Hakuna miujiza alifanya, na watu wengi walimsikia Yohana Mbatizaji ambaye alifundisha toba na utakatifu. Hakuna ishara moja aliyefanya. Na kusomea niko na andiko. Hakuna ishara yenye alifanya ama miujiza yenye alifanya. Hapana, watu walisikia neno, imani ikaingia ndani yao na wakabadilishwa. Hebu soma hiyo andiko yenye nilikuwa nakwambia, Warumi 1:16. Usikie uwezo wa kumwokoa mwanadamu iko katika neno, sio kwa miujiza. Na ndiposa Yesu anasema watu wengi wanatafuta ishara na maajabu na wataona. Soma Warumi 1:16.
Warumi 1:16 inasema hivi: kwa maana sionei haya Injili,
Ndiyo, kwa maana sionei haya Injili,
kwa sababu ni uwezo wa Mungu
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu
uletao wokovu kwa kila aaminiye,
kwa kila aaminiye,
kwa Myahudi kwanza
kwa Myahudi kwanza.
na Myunani pia.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Ili uweze kubadilishwa ni kumpokea Yesu ambao ndiye neno. Hapo ndipo unaweza kubadilishwa. Lakini miujiza na ishara hiyo haiwezi kuokoa mwanadamu. Na kama unatarajia mtu aanguke ama aruke ama ufanyie jambo lingine uweze kuokolewa, itakuwa ni shida tupu. Utaanguka kwenye mitego ya manabii wa uongo. Na ndio unakuta manabii wa uongo wa siku ya leo wanaweka mpaka siku ya miujiza. Wanasema tarehe 10 mwezi wa 6 kutakuwa na miujiza. Wagonjwa wakuje, wasio na kazi wakuje, lakini na wazima wataenda wapi? Watu wenye ni wazima ambao wanataka kubadilishwa wataenda wapi? Miujiza hauwezi kuwekea tarehe, ati tarehe fulani ndio utafanya miujiza. Hapana, Yesu hakufanya hivyo. Yesu hakufanya hivyo. Hiyo inatumika na manabii wa uongo. Na ndiposa Yesu akasema mtawatambua kwa matendo yao. Kitu ya kwanza wanaweka tarehe ya miujiza. Yaani wanasema tarehe kuu, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 26, tarehe 27 kutakuwa na miujiza. Wanaweka masign board kama ya waganga. Yaani unakuta post kama hii, wanaweka masign ya kuonyesha tarehe ya miujiza. Mganga anaweka vitu yake kwa mbao, tena mganga mwingine ambaye anaita jina la Yesu anaweka mbao yake na anaweka tarehe mpaka ya miujiza. Na ndio siku ya leo watu wameingia katika uwanja ya kutaka ishara na kutaka miujiza. Ndio unasikia ngurumo za miujiza. Kuna ngurumo za miujiza? Hakuna. Na nikasema ya kwamba miujiza haina uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Hebu niingie kidogo. Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anahubiri toba na utakatifu alifanya miujiza gani? Ndio watu waamini. Ati ili watu waweze kuamini mpaka waone kitu kimetendeka. Nikasema kama ningekuja leo hapa, nikuje na mtu mmoja kiwete anajifanya, tawekea jioni, mtaona venye hii ishara inafanyaga. Yaani tawekea hiyo picha muone jinsi manabii wanafanya wa uongo na kushika mawazo ya wanadamu bila kufundisha neno la Mungu. Yaani wakati huo ati watu wanaenda kanisani bila Biblia, na ikifika masaa zingine wanatoa viti wapate kuanguka. Yaani nyumba ya Mungu ilikuwa ni hasara na ya kujifunza, lakini saa hizi imekuwa imerudi. Nasikia wanauza mafuta, wanauza kifagio, wanauza miwa. Hata hivi karibuni wataenda mpaka, jana nilikuwa naona wanauza mpaka maji na chumvi. Hakuna kwa Biblia biashara kama hiyo. Na hivi ndio Yesu anasema mtawatambua kwa matendo yao. Na nikasema miujiza haina uwezo wa kuokoa mwanadamu. Uwezo iko ndani ya neno la Mungu. Ndio iko na uwezo wa kumwokoa mwanadamu na kumfanya mwanadamu akamilike. Hebu niingie kwa Yohana Mbatizaji, kitabu cha Yohana 10:41 ama 42. Usomee pale kitabu cha Yohana 10 anzia mstari wake 41. Usikie wakati Yesu Yohana Mbatizaji alipokuwa ameenda nyikani, watu wengi walimwamini na yeye ndio alifunza kuhusu toba na utakatifu. Watu wakasema tufanyaje? Akaambia kama uko na nguo mbili patia mwenye hana, na kama uko na chakula patia mwenye hana, na kama umenyang'anya mtu mrudishie mara nne. Na Yohana Hakuna ishara na hakuna jambo alifanya ati watu waweze kuamini. Lakini manabii wakati huo ati ili uweze kumwamini lazima afanye ishara, miujiza, mpaka uangushe chini. Unaambiwa receive the Holy Spirit. Unakuta watu wanaoka kanisani wanasema ya kwamba ati hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwanza Roho wa Mungu angushi, nitakuja hapo na usikie. Roho wa Mungu angushi, ni roho ya shetani inaangusha watu. Hebu soma kwanza kitabu cha Yohana 10, usikie. Yohana Mbatizaji hakufanya ishara, hakufanya miujiza, lakini watu wengi walimwamini. Hawakuamini miujiza, na ndio Yesu alifukuza watu wa miujiza. Ni unaona ambao atakutakuwa na miujiza. Angalia mganga pale, Mama Nyuki hata yako na miujiza zake, kama una kazi nini. Na waganga wengi pia wanaweka mpaka tarehe ya miujiza. Na ndio unakuta kulikuwa na challenge katika dunia mwaka uliopita, waganga wote wa miujiza walitoroka, hawakukuwa na kusema, walitoroka wakaingia kwa msituni. Hakuna mtu aliandika ambao ati tarehe fulani kutakuwa na miujiza. Saa hizi ndio wamekuja wanashindana na waganga. Hebu soma pale usikie. Nasemaje? Yohana Mbatizaji alipokuwa akihubiri hakufanya ishara yoyote. Soma.
Yohana 10 mstari wa 41 inasema hivi: Watu wengi wakamwendea,
Ndio. Watu wengi wakamwendea wakasema,
wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini
lakini yote aliyoyanena Yohana katika habari
yote aliyotenda Yohana katika habari
huyu yalikuwa kweli.
Yalikuwa Kwa hivyo Yohana hakufanya ishara yoyote ndio watu waweze kuamini.
kweli.
Yohana hakufumbua kipofu. Yohana hakufanya jambo lolote, lakini watu walimwamini. Waliamini nini? Waliamini neno, hawakuamini miujiza. Na ndio Yesu alipokuwa anatumana aliambia kwanza, endeni mkahubiri na ishara hii itafuatana na nyinyi. Hakuambia waende kufanya miujiza. Wacha nikusomea andiko usikie. Yohana, Yesu akituma mitume waende wakahubiri, hawakuambia muende mfanye miujiza. Wacha usikie challenge yenye iko hapa. Miujiza haina uwezo wa kuokoa mwanadamu. Na ndio nasikia kwamba manabii na makristo wa uongo watafanya miujiza katika siku za mwisho. Soma pale usikie. Kitabu cha Marko 16:15. Hebu sikiza. Watu wanaambia wasikie neno, si wasikie mambo ya miujiza, ngurumo za miujiza na zingine ni za uongo, tutaekea venye inatumika. Yaani ya uongo tu, watu kudanganywa. Watu hawana Biblia, wanaenda kanisani bila Biblia, mtu anaenda na sadaka na akifika kule sarakasi nyingi sana, kuangushwa. Yaani kanisa siku hizi imekuwa ni mahali, yaani watu wanafanya sarakasi zao, kuanguka, yaani shetani anaangusha watu kwa kanisa. Ajabu kubwa. Hebu soma pale usikie. Kitabu cha
Marko 16:15 nasema hivi.
Nasemaje?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, Ati kwanza waende wafanye nini?
mkaihubiri Injili. Wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Wahubiri Injili kwa kila kiumbe. Fika pale, tutaendelea. Kwa hivyo Yesu anaambia wana mitume wake, enendeni katika ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ya Yesu Kristo ambayo iko na uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Na baada ya kuhubiri Injili, malizia andiko. Baada ya kuhubiri Injili, nini inaendelea?
Aaminie na kubatizwa
Ndio, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini Endelea na andiko.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ishara
Na ishara na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
na ishara na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Kwa jina langu watatoa pepo.
kwa jina langu Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba katika mwongozo wa Injili, jambo la kwanza ambao wameweza kuambiwa, waende wakahubiri Injili. Kwanza watu wapokee Injili ambayo iko na uwezo wa kubadilisha maisha ya kila mwanadamu. Ili uweze kubadilika, ni lazima Injili ipate nafasi katika mioyo yetu. Ndio Paulo anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa Kwa hivyo ilikuwa watu wapokee kwanza Injili, lakini saa hizi wanaambia kujeni mtapokea miujiza, mpaka tarehe ya miujiza inawekwa. Tarehe 26 mwezi wa 12 kutakuwa na miujiza stadium, watu wanaenda, leteni viwete, leteni nini. Hakuna kuweka miujiza, hakuna tarehe ya miujiza. Wale wote ambao wanaweka tarehe ya miujiza ndio tunaambiwa na Kristo, jihadharini na manabii wa uongo watakao kuja kabla Yesu hajakuja mara ya pili katika dunia. Hawa ndio watakuja kwanza, na tunaambiwa ya kwamba watakuja wapotoshe watu wa Mungu. Na ndio unaona katika kanisa siku ya leo imekuwa kama ukienda makanisa ya siku ya leo utafikiria umeingia kwa baa. Kwa sababu gani? Watu wasomee Biblia. Wamama wanaenda uchi, vijana wanaenda uchi. Nguo ambazo zinavaliwa siku hizi ni nguo ambazo zinavaliwa na makahaba. Yaani kanisa imekuwa mahali ambapo hata sijui utasema namna gani. Wakora wote wameingia huko, waganga wameingia huko, makahaba wameingia huko, wezi wameingia huko, wanyang'anyi wameingia huko. Wacha tusome Biblia vizuri sasa. Biblia inafundisha vizuri sana, neno la Mungu linafundisha kuhusu kuvaa, lakini hii hautaambiwa na manabii wa uongo. Nabii wa uongo atakuambia utapokea miujiza, utapokea konteina kutoka China. Naona mzee ukinunua gari utapokea konteina kutoka China na hujapeleka barua. Kama hujapeleka barua utapokeaje konteina kutoka China? Naona ukienda na ndege, unaenda na ndege na una baiskeli. Hii waongelei ni baraka na miujiza na ngurumo na nini, hiyo ndio inaendelea, lakini fundisho la Yesu Kristo hakuna. Na ndio leo tumegawanyika kama kitunguu saumu. Wewe anza kuhesabu makanisa kutoka hapa mpaka pale, na waelewani, sio imani moja. Kila mahali unakuta ya kwamba kuna kikundi, kuna kikundi, kuna kikundi. Kwa nini? Na hata majina imekosa, zingine zinaitwa hivi karibuni utasikia Nokia Church, M-Pesa Church. Hata kuna zingine zinaitwa Helicopter Church. Kuna zingine zinaitwa Airport. Airport ni uwanja wa ndege ama ni kanisa? Hata huwezi fikiria. Na hivi karibuni utaingia useme Nokia Church na mtaingia tu. Mtaambiwa ingia, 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 we moja wa kondo. Wewe utakaa kondoo pale. Lakini hautetea imani. Watu wa Biblia ni watu ambao walikuwa wanatetea imani. Walikufa wakitetea imani ya Biblia na maandiko matakatifu. Hebu soma kitabu cha Yuda 1:3. Usikie Wakristo wa zamani hawakupigania dini. Hawakupigania mijengo, hawakupigania majina, walipigania imani. Na ndio leo nataka nikufundishe Kenya hawa manabii wafundishe. Ndio unaona watoto wadogo leo dunia imebadilika. Hakuna ile utaratibu. Kanisa ndio bole ya Yesu. Sitima. Wewe ukipigwa na sitima utaimba. Nyimbo ambazo zimewekwa pale kumeharibika. Na nikasema sasa ukitaka kwenda kupata wanyang'anyi wote, wanasiasa, wakora wanafanya kazi usiku, wako kanisani. Ndio Yesu akasema makristo wa uongo na manabii wa uongo. Soma Yuda 1:3 inasemaje?
Yuda 1:3
Ndio.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii,
ndio, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii
kuandikia habari ya wokovu,
kuandikia habari ya wokovu
ambao ni yetu, ni wetu sisi sote,
ambao ni wetu sisi zote,
naliona imenilazimu,
naona imenilazimu
kuandikia ili niwaonye,
niwaandikie ili niwaonye
kwamba muishindanie imani.
Kwa hivyo Wakristo wa hapo mwanzo walikuwa wanashindania imani. Ndio maandiko yanasema walipiga vita vizuri vya imani. Hawakushindania kufungua madhehebu. Hawakushindania majina ama mangurumo, hapana. Walishindania imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu, mitume, manabii na Yesu Kristo ile yenye aliwacha peke yake. Lakini saa hizi kumebadilika. Shetani amejigeuza, amewacha kibuyu, amewacha shanga, na sasa ameingia kwa kanisa. Na sasa ndio huyu ambao tunaona siku ya leo, tunaona tukiuzia kifagio. Ya juzi tu kulitokea na mtu, unajua sasa wako na njaa sasa. Wamefunguliwa, wako na njaa.
Na watakuja na mbinu yote, na nakwambia jihadharini. Wanauza kifagio, mtu ananunua kifagio shilingi 50, alafu inapofika kanisani wanauzia shilingi 500. Wanasema ukifagia hii kifagio inafagia laana kwa nyumba yako. Kifagio tu. Huyo mtu amenunua kifagio 150 na anauza 500. Amepata 450. Wewe unaweza fanya biashara upate 550. Na inachukuliwa na watu zaidi ya 100. Ati hii inafagia laana kwa nyumba yako. Ukifagia tu hivi, laana mama inaenda. Kifagio. Biashara namna gani hiyo? Sasa ndio tunakasema ya kwamba kuna mambo ambayo hawafundishi, na kama kuna watu ambao wamepotosha dunia ni ofisi ya manabii kuinua mtu mmoja, ama hii ni upapasi, na wengine ambao wamenyamaza ni wachungaji. Soma kitabu cha Yeremia 6 usikie nani amepotosha watu, na hii mambo wasemi. Wanashindania mambo ya ulimwengu huu, kufungua makanisa, kuwa na washiriki wengi, kujenga mijengo. Hii haiwezi okoa. Hizi mijengo haiwezi okoa, jina haiwezi kuokoa. Jina la pekee ambayo inaweza kuokoa wanadamu ni jina la Yesu Kristo. Hapo ndio kuna njia ya kwenda uzimani. Soma kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 6. Nani amepotosha dunia? Soma usikie wale watu ambao wamepoteza dunia. Dunia leo, dunia ya kiroho. Wacha tuone watu ambao wamewapotosha. Kitabu cha Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Niko pale. Kuna mambo ambayo haongelei.
Inasema, watu wangu wamekuwa kondoo
Sema. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
waliopotea, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapoteza.
Ati nani? Ati nani? Wachungaji wao Kwa hivyo hamuko karibu. Nimesema ya kwamba wachungaji wao wamewapoteza. Yaani mtu anakuambia kifagio, mtu anakuambia ukuje na sadaka, lakini hata usikuje na, sio lazima kuja na Biblia kanisani. Na unasikia katika siku wamepoteza kwa njia gani? Kanisa ya leo watu ni kufundisha baraka, haina maonyo. Na ndio unakuta ya kwamba watu wanavaa, watu wanakula na watu wanakunywa kulingana na dunia. Kwanza wacha niongelee mambo ambao, kwa sababu inasemekana katika dunia ya leo dhambi ambayo ni kubwa ni dhambi ya usherati na kuzini. Ni kwa nini katika ulimwengu huu dhambi ya kuzini Watu basi tutaweza kuendelea. Samahani kwa ajili ya mitambo, vitu ambavyo zimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu hazikosi kuwa na dosari.
Yes.
Yaani nasema ya kwamba mambo ya mwanadamu haikosi kuwa na dosari. Kwa hivyo tunaendelea mahali ambapo tulifika, tulikuwa tukiangalia kuhusu manabii wa uongo hawafundishi watu amri za Mungu. Manabii waliotangulia walikuwa wanafunza watu amri za Mungu na njia za Bwana. Manabii wa uongo wanataka fedha kutoka kwa watu, yaani wakihubiri wanataka sadaka, yaani kila mahali atolewa sadaka. Hata mahali kama hii unakuta watu wakihubiri wanasema wanataka sadaka, mambo tofauti tofauti. Jambo lingine ambalo la maana sana, soma kitabu cha Yohana Ufunuo 14 mstari wa 12 ili uweze kutofautisha nabii wa uongo na Mkristo na nabii wa kweli. Utatambua kwa vitu viwili. Soma 14:15, 14:12.
Inasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
Ndio hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
hawa wazishikao amri za Mungu
hawa wasishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo ili uweze kutambua nabii wa kweli anafunza watu amri za Mungu na imani ya Yesu. Ndio maandiko inasema waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi hivi kwao hapana asubuhi. Nabii wa kweli anafunza watu kuvaa, anaongoza watu katika hali ya kuvaa. Na nikasema dhambi ambayo imeshika dunia leo ni dhambi ya usherati na kuzini. Unasikia hata juzi mzee akamshika watoto wake wasichana wake wawili, na alikuwa mchungaji, akafungwa miaka 140. Alishika msichana mdogo huyu mdogo na akamshika huyu wa pili. Juzi tu ikapatikana kijana wa miaka 13 na msichana wa miaka 9 wanazini, wakasema sheria inachukuliwa namna gani? Na ni kwa sababu gani? Kwa nini dhambi hii imeongezeka katika ulimwengu? Kwa sababu watu wamebadilisha njia za Mungu, wamekataa kufuata neno la Mungu. Biblia ilikuwa inaweka vizuri jinsi wakina dada wanavaa na jinsi wanaume wanavaa. Nitakufundisha hii, utasikia hii, hautasikia mahali pengine. Hii labda nikufundishe. Maandiko imefundisha vizuri, kuna nguo za kina dada na kuna nguo za kina ndugu. Kubali, wacha tuingie kwa Biblia kidogo kwa haraka haraka, uandike uende usome kwako nyumbani. Nataka usome kwa haraka haraka. Kama uko na kalamu andika, na ili uweze kufundishwa hii nafunza hapa. Na ndio unakuta leo wamama wanavaa trouser. Kwanza trouser sio wamama. Ukiona mama anavaa trouser na anaenda kanisani, ameangukia mkono wa nabii wa uongo ama mchungaji wa uongo. Trouser Biblia imekataa wamama kuvaa. Na mimi sitaki ati mseme ya kwamba na ube, hapana. Hii nakuambia ukweli, hii huwezi pata mahali pengine. Na unakuta siku ya leo mtoto mdogo Anavaa hiyo trouser, mama anavaa trouser, mzee anavaa trouser. Nani mzee? Kwanza soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22. Sasa usikie, nasikia sasa usikie. Maandiko yanasema heri wasikiao na wasomao. Trouser ni ya wazee. Watoto wadogo wafundishwe kuvaa rinda. Nafundisha kwa Biblia. Kabisa, hii ni maandiko, Agano Jipya na Agano la Kale. Labda watu wakatae Biblia. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5. Soma.
Inasema mwanamke
Ndio. Ati nani?
asivae mavazi ya mpasayo mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamume, kwa maana
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
kila afanyaye mambo haya
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ati ni nini?
Ni machukizo.
Na maandiko inasema watu ambao wanafanya machukizo hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Mungu anasema wale ambao wanafanya machukizo hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, wala mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, kwa maana kila afanyaye mambo haya afanye machukizo. Sasa unauliza, ala, kwani nguo ya kina dada ni gani?
Rinda.
Wacha tusome kwa Biblia. Kwanza, trouser ni ya wazee. Soma kitabu cha Danieli 20:3-20. Inaonyesha ya kwamba trouser ilikuwa ni ya wazee. Hii huwezi kuelezewa. Utaambiwa tu rukia bwana rukia. Sasa unarukia na huambii mambo ya kweli. Na ili tuweze kukubalika katika ufalme wa mbinguni ni lazima tuweze kufuata Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo taa na mwanga wa kutuongoza katika ufalme wa mbinguni. Trouser ni ya kina dada ama ni ya wazee? Trouser ama suruali. 3:20.
3 mstari wa 20 kitabu cha Danieli
Sasa sikiza, wewe utaenda kusoma kwako nyumbani. Soma.
21 inasema, basi watu hao
Ndio. Basi watu hawa
wakafungwa hali wamevaa suruali zao.
wakafungwa hali wamevaa nini?
Suruali
Watu hawa walikuwa na nani?
ni kina Danieli, Meshak na Abednego.
Danieli, Meshak. Kwa hivyo wakati Meshak na Abednego na Danieli walipotupwa, tunaambiwa walikuwa wamevaa suruali zao. Hawa sio wamama, hawa ni wazee vijana ambao walitolewa katika nchi ya Babylon. Sasa turudi kwa Biblia iweze kutuonyesha. Ilikuwa ni makosa makubwa sana mtu anapoenda kanisani na anaonekana mapaja katika Biblia. Lakini siku ya leo unapoenda kanisani watu wengi wamevaa miniskirt. Mungu alisema ya kwamba kama unaonekana mapaja usiingie katika kanisa lake. Nikusomee. Wacha nikusomee. Mungu alikuwa amekataa kitabu cha Kutoka, wale ambao wataingia katika kanisa wasije wakaonekana mapaja. Lakini siku ya leo watu wengi mapaja yao iko nje. Kitabu cha Kutoka 20. Hewa sikia hiyo andiko inasema ya kwamba Mungu alikataa. 20:26 anaambia mnapokuwa kwenye madhabahu mtu yeyote asije kaonekana mapaja. Yaani ukitembea hivi unaonekana mapaja, ukitembea hivi unaonekana mapaja. Mungu alikuwa amekataa. Na unakuwa siku ya leo unakuta ya kwamba dhambi ya usherati imekolea katika nchi yetu.
Inasema 20 mstari wa 26 Kutoka, tena utakapopanda kwenda madhabahuni,
Soma. Inasemaje? Tena utakapopanda kwenda kwenye madhabahu, ndio kwa daraja, ati nini?
madhabahuni kwangu kwa daraja, uji wako usidirike juu yake.
Uchi wako ustirike juu yake. Malizia.
Ni mwisho.
Umefika pale. Inasema uchi wake iweze kustirika mbele yake. Kwa hivyo Mungu alikuwa amekataa. Inasema ya kwamba unapopanda kwenda kwenye madhabahu uchi wako usidhirike mbele yake. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameagiza Wakristo wa kweli ambao wanaomcha Mungu. Rudi kitabu cha Agano Jipya. Utakuta pia katika Agano Jipya inaweka utaratibu wa kuvaa. Na hii ndio itilii maanani. Saa hizi hauwezi kutofautisha kahaba na Mkristo. Labda aseme mimi ni Mkristo kwa mdomo, lakini hautaweza kutofautisha kabisa. Wamefanana hivi, lakini kulikuwa na mstari wa kutofautisha Mkristo na mtu mwenye kahaba.
Na nitakuelezea mavazi ya makahaba, nitakusomea kwa Biblia. Hebu soma kwanza Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 9. Inaelezea vizuri sana, na hii manabii wa uongo hawezi fundisha. Soma.
2 mstari wa 9.
Nasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, ati nini?
pamoja na adabu nzuri, na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, ati nini? Kwa hivyo ni biashara ya saluni imebaki, kinyozi imebaki, imeisha hivyo. Kwa hivyo inasema ya kwamba wakina dada wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Naona Mungu alikuwa ameweka, lakini saa hizi wanavaa mini sikati, yaani yenye inavaliwa na makahaba. Hebu sikia makahaba wanavaa namna gani? Kitabu cha Methali 7:10. Usikie inaelezea vizuri sana. Soma pale. Ni maandiko inatupatia maonyo. Na mara nyingi Biblia inaonya. Soma 7 mstari wa 10.
Saba ngapi mhubiri? Inasema, natazama, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba, kikahaba.
Ndio. Natazama, ndio, mwanamke akamkuta ati ana nini? Kwa hivyo kuna mavazi ya kikahaba na ninafaliwa ndani ya kanisa. Alafu nasikia mtu anasema rukia Bwana, rukia, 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 rukia Bwana, rukia, rukia, rukia. Sasa unarukia Mungu na umevaa mavazi ya kikahaba. Wewe unafikiri utarukia ama nini inaendelea? Chezea Bwana, chezea. Na huko huko nje. Yaani miili iko nje. Na unasema chezea, nini itaendelea mwishowe? Alafu unasikia nimedungwa sindano. Sasa umedungwa sindano gani? Hiyo sasa, hiyo ndio unakuta ya kwamba dhambi ya usherati imefika, imeingia katika ulimwengu huu wa leo. Na inasemekana wanafunzi nusu hawakurudi shule, walikuwa wajawazito. Na ndiposa Yesu akasema, soma kitabu cha Luka 6 mstari wa 46. Kwa nini mnanisema Bwana Bwana, lakini yale ambayo nasema hamuyatendi? Napenda Yesu lakini sitaki njia yake.
Inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Soma. Yesu anasema, ni kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
walakini
walakini hamuyatendi nisemayo?
hamyatendi nisemayo?
Yesu anasema watu wavae manguo ya kujistari. Anasema sawa, sisi Yesu hatutaki hiyo. Sisi tunataka miujiza.
Ati unaonekana mama.
Na ndio unakuta siku ya leo makanisa mengi wanakuwa na leso ya kufunga kina mama, wakina dada wakianguka kwa sababu wamevaa miniskirt. Hii miujiza ya kuangusha watu, ukikuta pale wanakuwa na leso ya kufunga kwa sababu mtu ameanguka na amevaa miniskirt. Na unakuta kanjo ameshinda kanisa. Kanjo wameweka pale, ukienda kwa choo ya kanjo utakuta kwa choo wameweka skirt ya mama na trouser ya mwanaume. Kama yeye ni ndume, mbona usiingie mahali ambapo kuna trouser naye ni mama? Kanjo wanajua, lakini kanisa hajui. Kanjo wanajua mama anastahili kuvaa skirt na mzee trouser, lakini kanisa hakuna kitu kama hiyo leo. Na nikasema zimekuwa nyingi, lakini haifundishi imani ya Yesu, haifundishi tabia ya Mungu. Na nakuta tumegawanyika sehemu tofauti tofauti. Hebu sikia, sikati ni ya wamama. Napatia nyinyi andiko Nahumu 3:5 inasema ya kwamba sikati ni ya mama, mkatae msikatae. Inasema vizuri sana, skati inakuwa ni ya mama. Hiyo ni Biblia tu, hiyo ni maandiko ya Biblia tu, hiyo sio kitabu kingine, ni Biblia inafundisha hata bila kufunzwa na watosha ushuru. Hebu soma pale inasemaje? Nahumu 3 mstari wake wa 5 inasema mimi ni kinyume na marinda. Na nitawawekea, utaona pia wazee wameanza kuvaa marinda. Ati wazee wa siku hizi wanatoboa masikio, wanashuka nywele. Ikiwa Biblia imekataa wazee kushuka nywele, wamama kushuka nywele, je na wazee?
Nahumu 3:5 inasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi,
Sasa inasemaje? Ndio. Mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi,
nami nitafunua marinda yako,
nami nitafunua nini?
marinda yako.
Kwa hivyo kuna trouser kwa Biblia na kuna marinda. Dunia ndiyo imetushika sana, hatutofautishi mambo kama haya. Lakini haya hatuwezi kuelezewa kwa sababu watu wa kizazi hiki wanataka ishara na maajabu, wanataka miujiza.
Na ndio unakuta
Wakielekea watu watatoroka.
sasa manabii wa uongo wamepata nafasi. Wamesoma mpaka mawazo ya mwanadamu na wakajua haya. Kwa hivyo Mungu anatuandaa ili tuweze kukamilika, na ili tuweze kukubalika, ni lazima tuweze kukaa jinsi neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu asante. Neno la Mungu ndio kiongozi, ndio taa, ndio mwangaza ya kuweza kumuongoza kila mmoja wetu, na ili tuweze kufika katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio itatuongoza, hakuna kitu kingine. Na nikasema safina ya wakati huu ni Yesu. Ni sisi kuweza kumpokea Yesu na kukubali jinsi Yesu anavyosema, ndio tuweze kukubalika katika ufalme wa mbinguni. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Passport ni moja na ni Yesu, ndio njia na ndio kweli na ndio uzima. Na sasa wakati huu tunapoingia awamu ya pili, tutaweza kuingia awamu ya pili tukifundisha miujiza. Kwa hivyo tutakuwa na projector hapa, na ili tuweze kuingia sasa awamu ya pili tukionyesha miujiza ya uongo na watu ambao wamechukua nafasi ya Mungu duniani. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na kama uko na swali utaletewa mic. Unajua mikono yako, uko na swali mahali hujaelewa. Hii ni mafundisho tofauti na ile yenye nafundishagwa. Umeshaikuta mahali mhubiri anakuambia uliza swali. Leo mimi nakuambia kama uko na swali utaletewa mic. Mic iko hapa mbili. Moja utakuwa nayo, unaweza kuuliza swali kabla tujaingia katika awamu ya pili. Kwa sababu kabla tujaingia, nataka kama kuna swali mtu akuja aulize. Kama uko na swali yoyote ambayo inahusu neno la Mungu, tunakukaribisha kuja uulize na usiogope kuuliza maswali. Yesu anasema uwe tayari kujibu kila mtu aulizaye swali iliyomo ndani yenu. Kwa hivyo kama utakuwa na swali, mimi nitaweza kujibu na Biblia. Swali ya BBI sijui, na ya Manchester na Arsenal sijui. Mimi najua tu ya Biblia. BBI sina swali yake, najua tu mambo ya Biblia peke yake na jinsi Biblia inafundisha. Kwa hivyo tunapoweka nyimbo, basi tutaweza kuongojea maswali yenu. Tungependa tuseme ya kwamba mhubiri alifundisha hivyo, sijui nini na nini. Hapana, kama utanyamaza, nyamaza mpaka Yesu arudi. Kwa hivyo kama utakuwa na swali kuja kabla tunapoweka picha ya unabii. Tutaweka hapa picha ya unabii na ndio tuweze kuwafundisha watu kupitia picha pia za miujiza ambazo zinaendelea katika ulimwengu, na hata hiyo mavazi tutawekea, na hata jambo lingine tutawekea mpaka hizo nywele ambao watu.